Nyingine kubwa imetokea katika usafiri wa anga. Hii ya hivi sasa inahusisha ndege ya abiria iliyoangukia katika milima ya Alps kusini mwa taifa la Ufaransa. Ndege ya aina ya Airbus ya shirika la ndege la Ujerumani la bajeti nafuu ndiyo iliyopata mkasa huo, ikiwa na abiria 144 wakiwemo watoto wachanga wawili. Ndege hiyo ilikuwa na watu 150 ukijumuisha na wafanyakazi wanne na rubani na msaidizi wake. Ajali imetokea wakati ndege hiyo ikiwa safarini kutoka Barcelona, Hispania kuelekea Dusseldorf, Ujerumani. Abiria wengi waliokumbwa na ajali hiyo ni wa mataifa ya Hispania na Ujerumani, lakini pia wamo raia wa Uturuki. Ndege hiyo ya aina ya Airbus 320 ilianza kuteremka na kudondoka milimani katika eneo la mbali ya kusini ya Ufaransa. Vikosi vya uokoaji vimo katika harakati wakati huu, na Waziri Mkuu wa Ufaransa Manuel Valls ameeleza kuwa helikopta za uokoaji zimefanikiwa kulifikia karibu eneo la ajali. Inahofiwa kuwa hakuna aliyenusurika katika ajali hiyo. Shirika la utangazaji la Ufaransa linafuatilia habari hizo na limebainisha kuwa itachukua muda kidogo kabla taarifa kamili za ajali hiyo na yaliyojiri kuweza kueleweka. Wakati huo huo, mamlaka za safari ya ndege iliyo chini ya shirika la taifa la Ujerumani Lufthansa imethibitisha kuwa ndege hiyo iliyoanguka hivi karibuni ilifanyiwa ukaguzi na ikafaulu vigezo vyote vya kusafiri salama. Na wachambuzi wa habari wa Faransa wanaeleza kuwa ndege hiyo ya Airbus pamoja na ukongwe wake wa zaidi ya miaka 24 bado ilikuwa na sifa na uwezo wa kusafiri salama kwa vigezo vyote vile. Isitoshe, Airbus ni shirika mashuhuri kwa utengenezaji wa ndege za abiria na hasa ndege zake za Airbus 320 kama iliyopata ajali zimekuwa zikisafirisha kwa mafanikio mamilioni ya abiria ulimwenguni kote. Wachambuzi hao wameeleza kuwa Airbus 320 ndege inayomithilishwa na farasi wa Bwana, ikiwa na rekodi ya kufanya vizuri kwa safari za masafa mafupi bali pia masafa marefu katika mazingira tofauti ya hali ya hewa.